By the way, niko na Babu Idi Idris wa Kitaa hapa. Tuko naye brother, kwema?
Kama kawaida tuko vizuri ndugu yangu.
Choko fresh.
Alhamdulillah, Mungu ni mwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Kitu kizuri nimefurahi kuona ndugu yangu Kasamalu. Nimefurahi kuona mpo na kampuni inaitwa nini, inaitwa Lokoma.
Ya Johari.
Lokoma hatari bwana. Hii ni Johari ile. Ndio maana nilikuwa namkuta sana hapo pale pale nyuma pale.
Haya ni ofisi yake.
Ndio ofisi yake pale. Mashallah ndugu yangu, sasa tunalipwa vizuri kaka. Uniform unabadilisha kila baada ya siku mbili. Bwana Johari bwana, mimi inabidi niajiri bwana. Kuungana kina Kasamalu. Niambie kaka.
Safi.
Bwana wewe.
Diamond boss wako ana njiwa mweupe, umemwona? Benetri. Hiyo sidhani kama inasikika. Ana njiwa mweupe, gari yake mpya jana imeonekana pale airport. Ile gari ni ya kwake ama ni moja ya gari ambazo zilimpeleka tu pale airport?
Diamond ana gari nyingi sana, au sio? Na watu washasema vitu vingi sana. Tuseme kwamba Diamond ana Rolls Royce ambayo ni gari ya kiwango cha juu zaidi duniani. Umeshanifahamu vizuri. Kila mastaa ni gari ambayo wanajivunia nayo. Umenielewa vizuri eh? Na sasa hivi Diamond ameongeza gari nyingine hiyo kama ulivyoiona ile. Ile tena sio white. Ile ni Bentley Blue Pill. Blue Pill.
Blue Pearl.
Sema Blue Pearl.
Blue Pearl.
Blue Pearl.
Pearl.
Yani kama unakuja kwenye upe fulani lakini inakataa, inakuja kwenye pill. Kwa hiyo bwana, itosha kusema kwamba Diamond ni the most msanii ambaye analipwa pesa nyingi zaidi East Africa na Afrika nzima sasa hivi. Tunavyozungumzia sasa hivi kwa Abidjan. Nzuri eh? Na bahati nzuri mimi naongea pia Kifaransa. Wamempokea leo kupitia chaneli ya Canal 5. Unajua Canal unaangaliaga kwenye vingamuzi kuna Canal eh. Asa kuna Canal, kuna mtangazaji akamuuliza Zamarobara mukili mukila nangaite moli kangaite jabora mutepwe hiya hiya kishonze mpisila Diamond Platnumz dujape. Umeshanifahamu vizuri?
Haikuwa na maana gani hiyo?
Ya, anamwambia Diamond, tunajua kwamba wewe una namba nyingi sana East Africa, lakini je, Diamond vipi kwa upande wa West Africa? Akasema kwamba ndio inakuja, unajua zile bwana tema mate chini Kasamalu. Naam.
So lile ni jibu kwa wale wasanii wa Kenya ambao walikuwa wanamchukulia poa.
Wasanii wa Kenya nani?
Kama ilipo kuangalia ile maisha ya Diamond anamiliki gari si chini ya milioni 800 huko.
Kasamalu. Hivi Willy Paul, mimi na wewe tunaweza tukashirikiana hapa. Willy Paul tukampeleka Mombasa. Tukaenda kumpeleka akapiga show. Naweza nikachukua mshahara wako na mshahara wangu tukaunganisha kwa pamoja. Tena sio mshahara wangu, mshahara wako ukamwambia Johari, naomba nikopeshe mimi advance yangu ya mwezi ujao, tukamchukua. Willy Paul ni nani?
Aje kutumbiza ofisini kwetu tu pale.
Anakuja hapo Lokoma. Hivi hapo tumshushe hapa Willy Paul. Willy Paul nani? Hebu niambie media gani itajishughulisha yeye kuweza kumhoji? Bado ni mdogo sana kwa Diamond. Tunazungumzia mtu ambaye analipwa billions of money, au sio? Tunazungumzia mtu ambaye ameinvest kwenye media house kubwa ambayo sasa hivi tumekaa sisi, unajua zile tunalipwa, tunaishi kwenye maisha yetu kwa namna moja au nyingine, au sio? Willy Paul ni nani? Unaweza kupiga pose, unapiga zile staili kaka vilemba. Inachekesha kwa kweli.
Ile gari ya Diamond pale kwenye comments, Billnass, wasanii wengi walistajabika kuona hey, Diamond ana gari aina hii. Unaona kuna msanii mwingine Bongo anaweza kumiliki ile gari kwa haraka haraka sasa hivi?
No, hakuna. Na ile gari umeitaja inaitwaje? Inaitwa Bentley. Tuigugu kwa haraka haraka, au sio? Sawa, Kasamalu ndio mambo kwa ushahidi. Umeelewa vizuri eh? Mambo kwa ushahidi jamani, mambo kwa ushahidi. Mambo kwa ushahidi hapa tunakuja hapa tunakuja inaitwa Ben.
Benetri. Moja ya gari expensive sana duniani.
Hatari hatari. Umeona macho yake ya panzi yale?
Njiwa angani huyo, njiwa ardhini.
Bwana hatari. Diamond, tuandike tu Diamond new car, si ndio eh?
Utaona place yake.
Utakuja hapa umeona unafahamu vizuri. Bentley. Bwana ukizungumzia ni blue pill. Yaani manake ina rangi ya maziwa. Umenielewa vizuri? Yaani blue pill ukiichuna Ni kama inatoka nyeupe lakini haitoki nyeupe.
Hapo ndio imechunika.
Hiyo ni gari ya Marekani, Bentley. Umeshanifahamu vizuri.
Kumbe ni Bella.
Sijamaliza bado.
Mlimani pale watu wa DCS tunapakimbia tunaponaga moto.
Sasa tulikuwa tunakimbizana, tumemaliza degree moja na dadangu Shamila. Kwa hiyo sasa hivi na mimi natafuta pia masters ya mass communication. Kwa hiyo nikipata hela tu, mashallah, Mwenyezi Mungu atanitangulia inshallah.
Allah kuongoze.
Amina, amina, amina.
Sawa. Babu Idi, kwa tuna confirm kwamba hakuna msanii ambaye anamfikia Save Diamond kwa mafanikio kibongo bongo.
Hakuna, hakuna, hakuna. Kwa sababu tulikuwa tumezoea zamani, unajua zile wasanii wetu, Diamond kabadilisha upepo wa kila kitu. Unakumbuka amekwenda Mombasa. Mombasa amekwenda amelipwa zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Umeshanifahamu vizuri. Kwenye harusi kuperform dakika 18 tu, kama sio 13. Si umeshanifahamu vizuri. Tena akambeba Divoice, maskini ya Mungu. Umeshanifahamu vizuri.
Fungashio.
Kama kifungashio akasema bwana mimi nakuja huko Mombasa lakini pia nawaletea Divoice. Divoice mwenyewe sasa hivi ashikiki. Umeona moto wa Divoice? Hatari. Kuna ngoma yao Divoice na inaitwa Haujanizidi kafanya na Zuchu, ndo ambao ngoma iko trending nambari 1 kwenye YouTube. Si umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo Diamond sasa hivi ameshavuka level nyingine za wasanii kwamba yeye tena aendi kupanga tena foleni siku nani vipi, hapana. Leo kaenda Abidjan, jana kaenda Abidjan, Ivory Coast. Ehe. Wewe unapaitaje?
Naita Cote d'Ivoire.
Unaitwa?
Cote d'Ivoire kule.
Panaitwaje?
Cote d'Ivoire.
Panaitwa Kodi A.
Ah, Cote d'Ivoire.
Kodi A. Umeshanifahamu vizuri.
Nipige kamba kweli hapa Bwidi.
Pia si ndo nani sisi watu tunazungumza francophone ndo tunazungumza hiki. Ile haitwi Cote d'Ivoire, panaitwa Cote d'Ivoire. Ehe, umeshanifahamu vizuri. Manake pwani ya Ivory Coast. Umeshanifahamu vizuri.
Ardhi yenye pembe za ndovu.
Pembe za ndovu kule wanalima kitu kinaitwa nta. Unajua nta ndo nchi pekee ambayo inalima nta, mipira. Ushanifahamu vizuri. Matairi ya gari haya unayoona sio hiyo ndio yanazalishwa kutokea Cote d'Ivoire. Panaitwaje? Cote d'Ivoire. Umeshanifahamu vizuri. Huko kwa kina Mansa Kamna. Ushanifahamu vizuri.
Musa Mansa.
Musa sio nani, dola ya Kiajemi huko.
Hatari alikuwa na laana wale watu hela.
Umenielewa vizuri. Sasa Diamond sasa hivi anaingia na ndege yake mwenyewe.
Kumbe ile private ni ya kwake.
Private jet ya kwetu, si ni kwa mtu?
Sasa mbona tangazi?
Hawezi kutangaza kwa sababu kitu kingine wachawi wengi Bongo. Umeelewa vizuri?
Hamna cha unajua kuna wakati mwingine ukiwa vitu umevizoea una haja ku plug plug.
Kwa sababu kashavuka. Sasa hivi Diamond tunazungumzia aanze kutangaza ndege yake private jet, wakati wenzake kutokea wenzake ambao wapo kwenye level moja, kwenye ramani moja ya kidunia huko. Wenzake wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido wanamiliki hizo ndege private jet muda mrefu. Umeshanifahamu? Kwa hiyo sasa sio kitu cha kutangaza, ila tu itoshe kusema kwamba tuna private jet yetu wenyewe.
Unatamba nayo.
Tunatamba nayo na unaona kabisa msafara wetu sasa hivi tunakwenda airport, tunaongozana magari yote ya Diamond yale makubwa ambayo unasemea wewe hapo.
Ameacha benzi yake moja ile kama ile benzi kama Alphard ile anayo ile moja Simba 3 ile.
Yeah, ile Simba 3 ipo ambayo tuliwapandikia watoto wetu wale, unakumbuka ile. Lakini sasa hivi kuna Cadillac 1, kuna Cadillac 2, umeshanifahamu vizuri. Alafu kuna Rolls Royce ile, umeshanifahamu vizuri. Alafu kuna V8 Prado moja ambayo ni ile nyeusi DLL, nafikiri unaifahamu. Alafu kuna V8 nyeupe, umeshanifahamu vizuri, ipo pia moja. Alafu sasa tumeongeza katika msafara wetu kuna kitu kinaitwa Bentley. Bentley.
Itaalam.
Inaitwa Bentley. Umeshanifahamu vizuri. Bentley na ukizungumzia ni moja kati ya mastaa ambao wanacheza kikapu Marekani sana, ndio ambao wanamiliki zile gari mara nyingi, na gharama zake ni kama milioni 800 900 za Kitanzania.
Baki atakuja kutoka kwenye ardhi ya Mama Samia ni B unazungumzia.
Tunazungumzia bei kwa sababu ushuru wake, kwa sababu ile Bentley namba za kwenda, ndio maana ulikuta bado haijasajiliwa. Umeelewa vizuri? Maana una hiari, kashalipia kodi, kodi ni ndefu. Umeelewa vizuri? That's tunamzungumzia international artist Diamond Platnumz, Simba Dangote, Simba Lama. Umeshanifahamu vizuri? Safi.
Zombi we. Sawa. Moja ya kitu ambacho watu wanakisubiri sana ni kuona nyumba ya Diamond. Ana nyumba tunafahamu, lakini nyumba ambayo Diamond anasema hii ni nyumba ambayo mimi ya kwangu naishi. Unahisi nyumba Diamond itakuwaje akija kuipublish siku hiyo ya kwanza?
Sio nahisi, lakini ulimwengu utasimama, kwa sababu niseme kabisa Katika mastaa wote wa Tanzania hakuna star ama maarufu mwenye nyumba ambayo ina kila kitu zaidi ya Diamond Platnumz, nyumba ya kistar. Tunazungumzia amejenga hekalu ambalo zina kilomita za mraba tunasema eka 7. Unajua maana eka 7?
Saba sio mchezo.
Eka 7 manake hapa tunazungumzia hapa na wapi eka 7 Kasamaru?
Viwanja vya mpira si vingapi?
Viwanja vya mpira 12. Bwana Diamond kajenga, na ndio tunasema star inabidi ujipange hivyo. Usisumbuane na watoto wadogo, unajua zile. Kila mtu amezindua mjengo wake, lakini mjengo wa Diamond na kuahidi, wallahi thumma wallahi, niwe nipo ama roho yangu itazungumza, Diamond ndo atakuwa msanii wa kwanza kuwa mwenye mjengo mkali zaidi kuliko msanii mwingine yoyote, kwa sababu humo ndani unavyozungumzia kuna kiwanja cha basketball. Umeshanifahamu vizuri. Yaani leo watashuka pale Lakers, watashuka wasanii wengi kutoka Marekani watakuja kucheza pale. Umeshanifahamu vizuri. Lakini pia kwenye kiwanja chake pia kuna tennis. Umeshanifahamu vizuri eh? Tennis, watu watacheza tennis pale, lakini pia kwenye kiwanja chake pia watu watakuja kuigiza. Kuna zoo. Hii mnaendaga hii Kasamaru, mnaenda kulisha wasanii, mnaenda kulisha nini wanyama kwenye vikapu. Hiyo ipo inapatikana kwenye nyumba ya Diamond. Tayari washaanza kufundishwa.
Wanyama. Kangaroo noma hiyo.
We wanyama mpaka wanamjua zombi. Ogopa.
We zombie we.
Tema mate chini mdogo wangu. Kwa hiyo mtakuja kushuhudia pia zoo, mtalisha wanyama pale kwa Diamond, lakini pia mtafanya, yani Kasamaru tuna uwezo, mimi katika ile nyumba ambayo kabla haijakamilika pia tuna uwezo, mimi Kasamaru tukasema tunapotezana mimi na wewe siku 3 hatuonani, mimi na wewe hatuonani,
Kuna simba humo ndani, wana wanyama wapo.
tuseme tuzime simu Kasamaru, mimi na wewe hatuonani, mji umepangwa. Ni kama ile unakuta ma Brooklyn, unakuta wapi, unaambia kama nayo kinoye, oh oya, tema mate chini wewe.
Diamond ataliza watu juu huyo.
Utaona balaa lake, ngoja azindue. Na sisi jukumu letu kumwombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amsaidie amalize shughuli yake, amalize mjengo wake, maisha yaende vizuri. Mashallah. Naam.